Kid. Vibe kalote, vibe kalote wanangu, vibe kalote, vibe kalote wanangu, kiwashe, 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 pesa kiwashe, kiwashe.
Unatokea mji kasoro maji ya bluu, anasema Morogoro, na Tigo Fiesta 2018 tunafanya ufunguzi pale Morogoro. Hype yako, vibe yako ikoje?
Vibe iko juu sana kwa sababu mwaka jana sijashiriki, mwaka juzi nilishiriki mikoa michache. Kwa hiyo kama unavyoona I got key to my city. Yeah, so welcome Morogoro. Hii itakuwa fiesta ambayo ya kihistoria sana kwa sababu kwanza nimemiss hiyo Cloud, nimemiss familia yangu ya Clouds FM Fiesta. Yes, kwa hiyo yani najisikia so blessed kuwa hapa, kuchaguliwa mwaka huu kufanya fiesta. Yeah.
Maisha yako personally, ndoa yako ina uhusiano gani na mziki?
Uhusiano mzuri, wife wangu ananisupport since day one, anashiriki kwenye vitu vingi sana, hata kwenye uandishi huwa ananisaidia melodies na nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Tutahitaji hata baadhi ya mistari ambayo tayari unaikumbuka, ambayo kama ilishawahi kutoka au bado ngoma haijatoka, lakini kuna mistari ambayo unaikumbuka
Ambayo aliandika Sure, kuna wimbo mmoja hivi niliutoa unaitwa Wanitamani.
exactly.
Do you love me oh, do you love me oh, do you love me oh, wanitamani wale wanifuata. Alishiriki mle kwenye bridge ile ambayo naimba tell me, tell me why you lie, tell me, tell me why you lie, you make my heart go bam bam, why you make me cry cry. Aliandika yeye.
Na Clouds Media inakufungulia dunia kwa unachokitaka, na wakati mwingine ninawapa nafasi vijana ambao wanafanya vizuri kwenye game, wanachipukia, siwezi nikasema underground, lakini labda tu nikwambie Tigo Fiesta 2018 imewafungulia dunia Jay Melody pamoja na Jolie. Nafasi kwamba ukasikia kwamba Jolie utakuwa katika Tigo Fiesta 2018, hali yako ilikuwaje?
Yaani nilifurahi kama jinsi ambavyo msanii mwingine anatamani kufikia hii nafasi kuipata, nilifurahi kusema kweli kwa sababu nilikuwa naitamani nafasi kwa mwaka huu, nilikuwa naitamani sana.
So design kama katika zile ndoto zako zimetimia.
Kabisa kabisa zimetimia. Kuperform kwenye jukwaa kama msanii mwenyewe binafsi najitegemea, imetimia.
Okay. So mwanzoni ulikuwa unafanya back vocal, si ndio?
Nilikuwa nafanya back vocal, kina Nandy, kina Vanessa, kina Jux, wote nimewaambia.
Nikwambie kwa binti ambaye ulikuwa nyumbani, vitu vinaenda kwa hatua. Tumeona kwamba Jolie kwa mwanzoni alikuwa anapiga kama back vocal, lakini sasa hivi amepata nafasi ya kuingia katika ile category ya kwanza kabisa katika Tigo Fiesta 2018 kama vibe kama lote. Anyways, tuko na mwanakaka ambaye tuseme asili yako kutoka Morogoro, right?
Yeah, of course.
Wewe ni Mruguru.
Mruguru kabisa, wao Morogoro wansubirie tu.
Okay, tarehe 29 vibe yako ikoje?
Kwanza mi nimefurahi na sijui niseme nawaahidi, lakini ahadi inakuwaga nani sana kwenye masuala ya kuahidi inakuwa sio nani vizuri sana, lakini kikubwa watu wa Morogoro watarajie show kali, show yenye vibe sana, wajiandae tu na mavibe yao. Yeah.
Kwamba kwa mwaka huu 2018 ulitegemea kwamba na ungekuwepo katika list ya Tigo Fiesta ambao utakao perform on stage na katika nafasi ya ufunguzi. Did you expect this?
Sikutegemea, lakini kitu ambacho watu wengi hawajui, kuwepo kwenye Fiesta ni ndoto ya wasanii wengi sana hapa Tanzania, umeona? Lakini pia mimi ni miongoni mwa ndoto zangu kuwepo kwenye stage ya Fiesta. Mimi kuwepo na furaha kwa mara mbili. Kwanza kuwa mtu wa kwanza kuifungua Fiesta 2018, kuitoa kwenye maganda yake, lakini pia kama mara ya kwanza napanda kwenye stage. Sijawahi kupanda kama hata back vocal. Yaani ndo kwa mara ya kwanza napanda kwenye stage ya Fiesta 2018 Morogoro. Kwa hiyo mimi najisikia furaha na naona ni kitu kizuri sana kwangu na ni bless ambayo wamenipa Tigo na Clouds.
Ulishawahi kukatishwa tamaa kwa namna yoyote, labda na wasanii wa mwanzoni au labda tuseme wasanii ambao wakubwa, wasanii ambao wengine hawajatoka, labda kwa hali yoyote kuaminisha kwamba hautofikia ndoto yako kwa vile unavyovitaka?
Hapana, sijui niseme nina bahati, lakini mimi baada ya kufika THT ni kwa kama mtu ambaye watu wameniona. Mfano kama nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa wananipa sana moyo wakina Dito, wakina Bushoke, walikuwa wanasema mdogo wangu jitahidi, siku na utafika sehemu fulani. Kwa hiyo sikupata comment za watu ambao watu labda wa kawaida mtaani ndo wanakatisha tamaa ile, yani watu labda wasiojua muziki, lakini watu wapo kwenye muziki mara nyingi walikuwa wananipa moyo, pambana, ongeza juhudi, andika vizuri.
Fanya vizuri. Yeah, sikupata comment za kusema kwa dogo unazingua. Yeah.
Labda tu nikwambie katika game ya Bongo Flava kwa wadada ni wachache sana, na hata kama wakitoka, lakini mwisho wa siku kwa wale ambao wanao maintain pia napo ni wachache. Jolie, una uwezo naamini kwamba baada ya hapo uta maintain?
Mipango, heshima, kufuatilia, kuangalia nyayo ambazo watu waliopita, wasanii waliopita, dada zetu waliopita walizipitia, kujifunza, kutamani kufikia mbali ni ndoto yangu. Kwa hiyo niko makini sana na naomba Mungu anisaidie hivyo. Siwezi kusema kwamba nita maintain, lakini natamani, kila mtu anatamani, hakuna mtu ambaye anapenda kuharibikiwa au kuishia katikati katika safari yake. Kwa hiyo niko makini and nafanya kazi yangu, nafanya kitu ambacho kimenileta, kitu ambacho kimenitambulisha, kitu ambacho kimenifanya nionekane Clouds sasa hivi. Kwa hiyo nafanya kazi yangu.
Watu wanaona kwamba wadada wa maselebu wa kike wana drama sana, na pengine ndio kinachowafanya mpaka wa maintain katika game zao, labda kwa sababu wanaonekana kila siku. Kwako wewe unadhani kama msanii wa kike, drama kama drama, kweli unahitaji drama ili u maintain?
Msanii anahitaji drama, lakini inategemea na drama za aina gani. Msanii anahitaji avimbe, msanii anahitaji awe na utofauti, anahitaji atishe, akitokea tu sehemu, wow, Jolie, wow, Nandy, tunamuona mtu fulani. Kwa hiyo inategemea na drama fulani, mivimbo ya aina gani, aina nzuri au mbaya, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anapitiza mpaka anachukiwa, mpaka watu wanasema sasa wanasambaza sumu, mtu fulani anadharau, mtu fulani hana heshima, ile sio nzuri. Kwa hiyo msanii anatakiwa ile sanaa yake anayoitumia iwe kioo kizuri kwa watu.
Bwana, mimi sina story nyingi. Kikubwa tu ni kwamba unatakiwa uliandae lile vibe kama lote kwa ajili ya tarehe 29 Morogoro, lakini na mikoa mingine yote ambayo Tigo Fiesta tutapita. Vijana wako vizuri, wamejipanga, wanaimba vizuri, wako na performance nzuri. So kimsingi ni kwamba unatakiwa tu kuweka shilingi 5,000 yako kwa ajili ya Morogoro. Weke tu shilingi 5,000 yako pale au kwa Tigo Pesa hiyo inakopo, lakini kwa shilingi 7,000 mlangoni. So design kama unatakiwa tu useme kwamba hii 5,000 kwa Tigo Pesa, hii hapa shilingi 7,000 mlangoni, unaingia kwenye Tigo Fiesta Morogoro. So naitwa Kala Medi, bye bye.
Vibe. Eh? Ala.